Huyu Yesu alikuwepo na alikuwa nani? Kwa hiyo wapendwa, nilikuwa natamani sana kwamba kila mmoja wetu angelifika kule Israeli katika nchi ile na kuangalia mambo haya ambayo yalizungumzwa katika Biblia. Lakini basi nitaka tu nikupe kapicha kidogo. Sasa somo letu tunasema mpango wa Mungu kumkomboa mwanadamu. Christmas tunajua ni kuzaliwa kwa Yesu. Lakini mpango huu wa kuzaliwa kwa Yesu ni mpango wa kimungu au ni mpango wa Mungu kwa lengo la kuja kumkomboa mwanadamu, kumweka huru mwanadamu. Mwanadamu ni nani? Na ilikuwaje kuwaje huyu mwanadamu yuko katika kifungo? Biblia inatueleza kwa kifupi, tunataka tuangalie mwanadamu alipoumbwa na Mungu katika kitabu cha Mwanzo. Aliumbwa mwanadamu mtu mzuri, hakujua magonjwa, hakujua dhambi, hakujua kuumwa, hakujua maumivu, hakujua kitu chochote. Alipoumbwa na Mungu alikuwa ni mtu mzuri, maisha yake yalikuwa safi, mpaka Mungu anakuja anampeleka. Mungu anaona kwanza, anaona kwamba Mungu aliona kwamba si vema, maana mtu wa kwanza alikuwa Adamu. Alafu Mungu akasema si vema huyu mtu awe peke yake. Wakaanza mpango mwingine wa kumtengeneza mwanadamu mwingine wa pili ambaye ni mwanamke. Baada ya mpango huo kukamilika, Mungu kwa kifupi akamchukua Adamu pamoja na Hawa akaenda kawakabidhi katika bustani ya Eden, ambayo leo ukitaka kuelewa kilamani katika dunia hii, maana hawa watu waliishi katika dunia hii, Adam na Hawa waliishi kwenye dunia hii ambayo tupo tunatembea tunakanyaga, lakini ni eneo gani? Sasa ni wale wasomaji wa historia na wasomaji wa jiografia, ni huko Mashariki ya Kati, katika nchi moja inayoitwa Iraq. Hapo kaskazini ya Iraq ndiko unakopata historia ya Biblia inaeleza ya kwamba katikati ya mito miwili, mto unaitwa Euphrates na mwingine unaitwa nani? Nimeusahau jina lake. Hapo ndipo ambapo bustani ile ilipokuwa imewekwa. Mungu akamchukua Adamu na Hawa akawaweka mahali pale, akasema ya kwamba mkae katika bustani hii na mkaishi, mzae muongezeke na muijaze nchi, na bustani hii muilime na muitunze. Kwa hiyo maisha akawaweka mahali pale, wakaanza kukaa. Hakuna dhambi, hakuna magonjwa, hakuna kuzaa kwa uchungu, hakuna mateso. Hao watu wanakaa wanafurahia, wana amani katika maisha yao. Sasa ni nini kilichoweza kufanya Adam na Hawa au mwanadamu akatumbukia katika dimbwi la dhambi ambayo inatuleta leo? Tunasema kwa nini Kristo amezaliwa? Tunatakiwa tujue mpango wa Mungu ni nini. Kuna watu wanafurahia leo, wanasherehekea ni sikukuu kuzaliwa kwa Yesu, kuzaliwa Mwokozi. Anaokoa nini? Huyu Yesu anazaliwa kwa nini? Tunataka tuweze kujua mpango wa Mungu ni nini. Hata unafurahia ya kwamba hii siku ya leo ni ya Christmas, ni siku ya maana. Kuna watu wengine hawajui, ndio maana wanaona Christmas ni kama siku zingine. Wanaona Ni kama jambo lingine, historia ya zingine. Wanaona Christmas ni kama kitu ambacho hakina faida yoyote katika maisha yao. Lakini nataka kukuambia mtu wa Hebron, nataka kukuambia baba unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, kijana unayenisikiliza, watoto wetu unaonisikiliza, nataka mwelewe, mjue ya kwamba Christmas ni siku ya pekee ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Adam na Hawa wakiwa katika bustani mahali pale, tutakwenda kuona sasa shida inaingia. Na shida hii ndiyo ambayo inamsukuma mpaka Mungu anaamua kuleta utaratibu mwingine wa kumwokoa au kumkomboa mwanadamu katika laana. Lakini somo letu, hebu tuanze na neno hili, Yohana sura ile ya 10 na sura ya 3 na mstari wa 16 hadi 18. Mpango wa Mungu kumkomboa mwanadamu.
Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Sura ya 3, tuangalie mstari wa 16, 17 na 18.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanaye pekee,
hata akawa na mpango wa kumtoa mwana wake wa pekee.
ili kila mtu amwaminie asipotee,
Anasema ili kila mtu amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali anayemwamini awe na uzima wa milele.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Maana Mungu hakuweza kumtuma huyu mwana hapo ulimwenguni au duniani
ili auhukumu ulimwengu,
ili auhukumu ulimwengu,
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali ulimwengu upate kukombolewa au upate kuokoka, kuokolewa katika Kristo Yesu.
Amwaminie yeye hahukumiwi,
Anayemwamini yeye, yani Yesu, hahukumiwi.
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa,
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
kwa sababu hakumwamini huyu mwana wa Mungu, hakuamini jina la huyu mwana wa Mungu, huyu Kristo, hakumwamini, anahukumiwa. Bwana apewe sifa. Tunasoma tunaona huu ndio mpango wa Mungu, huu ndio utaratibu wa Mungu. Huja kuna watu wanasherehekea sikukuu ya Christmas. Huyo kuta wengine, juzi nilikuwa naona wengine wanang'ang'ana. Nilifika mahali fulani mpaka nikashangaa, nikaduaa na mimi nikawa kama mshamba. Dada mmoja anawaambia kijana mmoja mwenye pikipiki, haya weka, wanaweka makreti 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 huko kwenye pikipiki huko, yamejaa mpaka amesonga huko, mpaka yule jamaa kwenye pikipiki akikaa amekaa kama yani hana raha, unamhurumia. Nilipomtazama kwa mtazamo wa ndani naye nikamwona huyu naye basi ndio hivyo. Unajua huko jehanamu itakuwa ni kilio na kusaga meno kwa kutomwamini Kristo tu. Kwa hiyo peleka watu wanaandaa katika Krismasi, wanaandaa kifo. Wengine wanajiandaa Krismasi hii, yani wanatoka majumbani mwao na kwenda sehemu ambayo wanajua Christmas waweze kwenda kupiga umaraya, na wengine kwenda kufanya uzinzi, na wengine kwenda katika sehemu mbaya za waganga wa kienyeji. Niona juzi mtu mmoja amekamatwa, alikuwa amesema kwamba amekufa, sijui ametekwa, kumbe amejiteka mwenyewe. Halafu amekwenda kwa mganga wa kienyeji, na serikali na macho makali sana, yule si nani wanasema tai, akagundua yuko kwa mganga wa kienyeji, wakaenda wakamdaba mahali pale. Sasa hivi yuko kwenye pingu namna hii. Si wamesema amekuteka? Nani amekuteka? Kumbe amefanya ujinga. Nilikuwa nasikiliza ile historia.
Kijana tu kama Eliudi tu. Kwenye harusi kama ya huyo jamaa apewe gari alafu amalize atoroke na nini? Na gari, aende alipige seli, aliuze. Pesa hapa. Hoja, kuna vitu vya ajabu sana. Huyo mtu anafanya ni kwa sababu hana hofu ya Mungu, hana hofu ya Kristo, hajaokoka, hajamjua Mungu, hajajua wokovu ni nini. Jamani, nataka muelewe, watu wa Mungu, Wanyakabungo, tuelewe kwamba Christmas ni ukombozi. Unatakiwa ukombolewe kutoka katika mawazo ulionayo, ukombolewe kutoka katika hali ulionayo, ukombolewe kutoka katika mitego ya yule shetani na ibilisi. Unatakiwa utoke katika mitego ya ulevi, ya ukahaba na umalaya, utoke katika njia za kwenda kwa waganga wa kienyeji. Hiyo ndio maana mpango wa Mungu, Yesu anakuja duniani. Lakini watu wanang'ang'ania dhambi, wanang'ang'ania uovu, wanang'ang'ania ulevi, wanang'ang'ania mambo mabaya, wanang'ang'ania kitu ambacho hakipendezi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watu wanang'ang'ania dhambi. Huo sio mpango wa Mungu, wala hayo sio mawazo ya Mungu. Hayo yako mawazo ya Mungu, yako huko mpango wa Mungu ambao Mungu anawaza kwa ajili ya mwanadamu. Sasa huu mpango wa Mungu tunauona ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata anamtoa nani? Mwana wake wa pekee. Kwa nini anamtoa? Huwezi ukazungumzia habari za utoaji, yani Christmas, bila kuzungumzia dhambi ilivyoingia, uovu ulivyoingia. Tunasoma katika kitabu kile Mwanzo ngapi? Mwanzo 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Sikiliza kwa makini. Dhambi iliingiaje?
Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7, Biblia inasema,
Soma kwa sauti.
basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu,
Nyoka alikuwa mwelevu katika bustani ile, Adam na Hawa wakiwa. Nyoka alikuwa mwelevu sana
kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
kuliko wanyama wote.
Akamwambia mwanamke,
Alikwenda akamwambia mwanamke,
ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
ndivyo alivyosema Mungu, eti ndivyo alivyosema Mungu. Maana ana uhakika kwamba kuna kitu ambacho Mungu amesema na mwanadamu.
msile matunda ya miti yote ya bustani?
Eti msile matunda yote ya mti wa bustani.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula,
Ndio. Matunda ya bustani tunaweza kula, sahihi kabisa.
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Ulio katikati ya bustani hatupaswi msiaguse wala msiale, msije mkafa.
Mstari wa 4.
Ndio.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, hakika hamtakufa
Ya. Anasema hakika. Sasa linageuza lenyewe shetani, nasema hakika hamtakufa, lakini Mungu amesema mtakufa.
kufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba
Maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayogusa na siku mtakayokula,
siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho,
eti mtafunguliwa macho,
nanyi mtajua kama Mungu,
eti na nyinyi mtaanza kujua jua kama nani? Kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa mti ule wafaa kwa chakula,
Alipoona wafaa kwa ajili ya chakula, wapendeza kwa macho,
wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa,
ni mtu wa kutamanika kwa maarifa,
basi alitwaa katika matunda yake akala,
akachukua matunda ambayo Mungu amemkataza, akamwambia usiyaguse wala usiyaonje. Akachukua,
akampa na mumewe, naye akala.
akaenda akamwambia Adam, kula.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Wakafumbuliwa macho wote wawili,
Oh, wakafunguliwa macho. Walipofunguliwa macho waliona nini?
wakajijua kuwa wako uchi,
Wakajikuta Adamu yuko uchi na Hawa yuko uchi. Lakini mwanzoni hawakujua hicho.
wakashona majani ya mtini,
Wakashona majani ya mti
wakajifanyia nguo.
wakajifanyia nguo. Bwana apewe sifa. Hiyo ndiyo anguko la mwanadamu. Alimwasi nani? Mungu.
Ndiyo mambo ambayo Mungu anazungumza. Mungu anasema. Yaani nashangaa kabisa. Yaani ungelimuuliza yule dada anayepakia makreti, wewe ni nani? Anakuambia mimi ni Esther. Na Biblia imesema usiwanyweshe watu majirani zako nini? Kileo. Lakini anaona ya kwamba kutafuta pesa, huyo kuandaa yaliyo mabaya kwa ajili ya wenzako, sio kwamba hajui. Wako watu wanafanya ujambazi, sio kwamba hawajui, lakini ukikuja kumuuliza ni nani, Petro au John, ndio wamejaa kwenye magereza kule, majambazi wa kutisha. Sikiliza mpendwa, Mungu amezungumza katika Biblia, mwanadamu acha dhambi, dhambi itakuangamiza. Mungu anaonya, Mungu anakaribia. Mungu amesema mtenda dhambi mwisho wake ni mauti. Kama hujui mauti, Biblia inaeleza. Yesu siku moja alieleza habari za tajiri aliyekuwa anakula vizuri kwa anasa, anafanya mambo yote anayopendeza, lakini alikufa. Nani asiyekufa? Hata uwe rais. Sio na watu hao ambao wanajifurukutua, wengine sasa hivi wanaua watu, magaidi, wanafanya nini? Wanafanya vituko vya ajabu, utafikiri kwamba wataishi milele. Sole mpendwa, fanya ua, fanya uovu, lakini mwisho wa mwanadamu lazima ufe. Lakini vema ufe katika Kristo Yesu. Heri wafao katika Kristo Yesu tangu sasa wapate kupumzika juu ya habari ya taabu zao. Lakini kuna kifo kibaya. Mtu kama tajiri alipokufa hakumjua Mungu, aliishi kwa mambo ya anasa, aliishi maisha ya ajabu, hakuona jambo lolote ya kuweza kumpendeza Mungu, hakufanya. Biblia inasema alilia sana, hata anamwambia Baba Ibrahimu, tazama hivi na hivi na hivi. Akaambia hakuna msaada wowote ndugu, hakuna, wala usifikirie kuna sala ya papa ya kukutoa sijui wapi kuzimu uende katika uzima milele, haipo. Wala sala ya padri haipo, wala sala ya askofu haipo. Ukisha kutumbukia ni moto wa jehanamu milele na milele. Sasa nini ambacho Mungu anataka? Kwa nini anamtoa Yesu? Kwa nini huyu Yesu anazaliwa? Yesu anazaliwa hapa na mwanamke Mariamu, anamzaa huyu Yesu ili litimie neno la Mungu. Tumeambiwa hapa na wenzetu wameeleza nani alitabiri? Nabii Isaya. Nabii Isaya alitabiri na manabii wengine wengi walitabiri, mpaka linakuja linatimia, mpaka kuguru na kwenda mahali pale, na tazama hapa ndipo Kristo alipozaliwa. Halafu baada ya hapo tunakuta vichwa haya mavichwa ya watoto wadogo, maana Biblia inasema Herode aliua watoto. Vile vichwa haya mavihanga haya yapo, yamekusanywa, yamewekwa pamoja. Wale watoto wakati anatafuta huyu kumuua Yesu, aliamua mwaka mmoja, si mwezi au siku moja, mpaka miaka mingapi? Miwili, watoto wote wa kiume wauawe, walichinjwa. Biblia inasema Raheli alikuwa analia sana Rama, analia, wana wa Israeli waliuawa, watoto wa kiume waliuawa, lakini kisa wanamtafuta nani? Yesu auawe. Yesu akiwa Mariamu pamoja na Yusufu, Bwana akamwambia usiku ule, chukua mtoto, kimbilia wapi? Misri. Usifikiri kuwa ni safari ya mchezo. Au unafikiri, unajua mtu anaposoma mawazo anafikiri labda ni hapo hapo basi, sio alikuwa na mabawa, sio alikuwa na ndege. Ndugu, walisafiri usiku huo. Mariamu anasafiri, anakwenda safari ndefu kutoka kwenda mpaka Misri. Ni masaa, ni siku.
Kakaa kule. Baada ya kukaa kule, kaambia huko Herode amekufa. Wakaanza safari ya kurudi. Acha twende kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini Mungu anapanga? Mungu anampenda mwanadamu. Mungu anakupenda. Pamoja kwamba umepotea, pamoja kwamba umeingia dhambini, pamoja kwamba dhambi imekufunga, lakini Mungu anatafuta njia ya kuweza kumnasua mwanadamu kwenye nini? Kwenye dhambi. Hii ndiyo njia aliyoitumia kwa kifupi, short, aliyoitumia Mungu. Mungu akaona ya kwamba si vyema huyu mtu tunazaa. Unajua asiyemwamini, neno la Mungu limesema asiyemwamini amekwisha kwa nini? Unajua kuna watu ni maiti zinatembea. Halo. Kama hujamwamini Yesu wewe ni maiti imefanya nini? Inatembea. Uwe mwanamke, uwe mwanamume, uwe kijana, uwe si msomi, uwe dokta, kama huna Yesu unatembea profesa au dokta, unatembea bila Yesu katika maisha yako, hujamwamini kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe ni maiti inafanya nini? Inatembea. Umekufa nafsini mwako. Sasa Yesu amekuja ili tuwe hai, tutoke katika kifo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona mpango wa Mungu. Mungu unakamilika. Unakamilika namna gani? Maana mwanadamu ametumbukia kwenye dhambi, ameanguka dhambini, amemwasi Mungu, anaishi mpaka laana imeshuka. Kufa utakufa, sijui kuzaa kwa uchungu utazaa, magonjwa yatakuinukia, kila kitu kitainuka. Huyu mwanadamu Mungu amesimama. Maana Mungu alishazungumza, siku mtakapokula haya mambo yatatokea. Huyu mwanadamu akawa ni mtu wa shida, tabu, nini, wakina Kaini wanainukiana ndugu kwa ndugu, piga, kufa. Maisha yakaendelea kuwa mabaya. Mtu anakufa na kwenda jehanamu, ni jehanamu. Hakuna mahali pa kwenda kwenye uzima wa milele, hakuna. Ndipo hapo Mungu akasema, hii itakuwaje? Hii itakuwaje? Huyu mwanadamu atakuwaje? Ukiingia kwenye historia hata kabla ya mambo mengine, Mungu akaulizana mbinguni na jeshi lake na watu na malaika, tumtume nani aweze kwenda wapi? Dunia. Yesu alikuwepo, ni mtu wa pekee, mwana wa Mungu pekee. Alipokubali kwamba mimi niko tayari kwenda duniani kwa ajili ya mwanadamu. Ndio. Sasa utakwenda namna gani? Unajua Mungu ana maswali, utakwenda namna gani? Kuna kitabu kingine, kuna mtu mwingine aliulizwa, ilikuwa mtu alikuwa ni pepo. Utakwenda utamwambia namna gani? Sasa nitakwenda, nitaingia kwa manabii wake, alafu nitafanya nini? Nitamwadanganya danganya, nitakubali na hivi na hivi, mwisho wake wakishamnasa haya watakwenda. Nabii huyu atakwenda kusema uongo. Wako manabii wa uongo. Uelewe, mashetani wapo. Wanaingia kwenye vinywa vya watu na wanaanza kufundisha. Au hamjasikia Paulo anasema kwamba watu watasikiliza injili za uongo na imani za mashetani. Maanake ni pepo anatoka kule, anakuja anaingia kwa watu. Alafu wahubiri wanaanza kufundisha na kuhubiri mambo yasiyo ya Mungu. Sasa mpango umekamilika, itakuwaje? Nani aweze kwenda? Kwa hiyo kabla mambo yote, malaika akamtokea nani?
Mariamu.
Mariamu. Tunasoma katika kitabu cha nani? Twende Luka sura ya kwanza mstari wa 26 na kuendelea hapo kidogo, usikilize mambo yalikuwaje.
Luka sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema, mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Ndio. Kwa mwezi wa sita, malaika Gabrieli akatumwa na Bwana.
kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti,
Ndio. Hapo katika mji wa Nazareti.
kwa mwanamwali bikira
Hapo alikutwa mwanamwali, yani binti ambaye ni bikira.
aliyekuwa ameposwa
Alikuwa ameposwa
na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Yusufu. Ndio. Ndio. Alikuwa anaitwa Mariamu.
Akaingia nyumbani mwake akasema,
Malaika akaingia nyumbani mwa Mariamu, akaanza kuzungumza na Mariamu.
Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Ndio, yuko pamoja nao.
Naye akafadhaika sana
Mariamu akafadhaika sana
kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
ya maneno yake, kawaza moyoni mwake, ni ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndio, usiogope Mariamu, ni neema ambayo umeipata.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto
Tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume,
mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
na jina lake ataitwa nani?
Yesu.
Naomba tusome wote kwa pamoja hapo, tuseme jina lake ataitwa nani?
Yesu.
Ataitwa nani?
Yesu.
Ataitwa Yesu. Yesu anazaliwa. Anazaliwa kwa uweza wa Mungu. Maana kule mahali pengine Biblia inaeleza wazi ya kwamba walikaa vikao mbinguni. Tufanyeje tumkomboe mwanadamu? Tufanyeje mwanadamu akombolewe? Maana sura iliyokuwa alipotenda dhambi ni mtu wa kwenda jehanamu. Hakuna mtu. Mungu anampenda mwanadamu hata anamtoa mwanawe wa pekee. Mbingu zikasema, mwana wa Mungu akasema, niko tayari kwenda duniani. Aliposema hivyo, sasa malaika anatumwa, anatafutwa mtu nani ambaye, maana mpango lazima Yesu aje azaliwe. Akakutwa mwanamke Mariamu, binti safi, hakuwa na jambo lolote, ni kumcha, anamcha Mungu. Unajua ukimcha Mungu, Mungu anafanya. Binti, ukimcha Mungu kuna mambo Mungu anafanya juu yako ya baraka. Kijana kama Yusufu, ukimcha Mungu, Mungu atakwenda kufanya mambo makubwa juu yako. Mungu anatafuta moyo, mtu mnyenyekevu, mtu aliyepondeka, mtu mwaminifu, mtu ambaye anachukia dhambi. Huyo ndiye Mungu anatafuta. Akampata huyu binti. Malaika akamwambia salamu. Salamu gani hizi? Malaika ni viumbe ambavyo wanatokea. Hata Kornelio alitokewa na nani? Na malaika. Petro anatokewa na malaika. Na kuna watu wengi wametokewa na malaika. Naona Abraham anamuona malaika. Paulo anamuona malaika. Huyu kiumbe amekuja na ujumbe wa Mungu. Mariamu akafadhaika, haya mambo yatakuwaje? Mimi sijui mambo haya. Maana mtu akiwa na mja mzito lazima awe na mchumba, si mume wake, alafu akutane. Ndio mpango wa Mungu ulivyo. Sasa mimi mambo hayo sijui. Malaika akamwambia ni kwa uweza wa Mungu, ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuijilia na mambo haya yatafanyika, na atakayezaliwa ni mtakatifu, ni mwana wa Mungu aliye juu, aliye hai. Mariamu kwa kifupi akasema basi na iwe hivyo, akakubali. Na wakati ulipofika wa kuzaa mtoto, ndipo hapo amri katoka kwa Kaisaria, nendeni kila mtu katika sehemu zake. Kwa hiyo huyu lazima aambatane na mume wake, maana Biblia inasema utamwacha nani? Baba na mama, utaambatana na. Kwa hiyo wakaongozana, wakaenda mpaka wakafika kule na Nazareti. Akazaliwa mtoto. Na walipofika wakakuta vyumba vimejaa, kila mahali pamejaa, watu wametoka katika maeneo sehemu mbalimbali, pamejaa, hakuna mahali. Akaenda kwenye, yani kuna banda ambalo limetengenezwa, ilikuwa ng'ombe ndio wanalia pale. Wenzetu walikuwa wanakata nyasi, zinawekwa nyasi vizuri. Ndio tabia walionayo wazungu. Hawana shida ng'ombe wao wakati wa kiangazi. Nyasi zinakuwa zimekatwa, zimekaushwa, zimewekwa. Kwa hiyo ndio wakaleta hizo nyasi, wakazileta mahali pale, wakaziweka vizuri. Wakaweka mahali pale. Mariamu hana jinsi nyingine, azalie wapi? Ndio akaenda hapo kwenye banda hilo la ng'ombe. Saa imefika, akamleta mtoto Yesu akazaliwa. Akalia basi watu, baada ya muda kuna mambo mengi hapo Biblia inafupisha historia mambo yalivyokwenda, mpaka wanakuja wataalamu wa nyota, sio mama. Maana ukisikia mamajusi wengine wanasema walikuwa wanawake. Hawakuwa wanawake, walikuwa wataalamu wanaoangalia nini? Nyota, anga zinawaonyesha nyota. Hata leo kuna watu wanaangalia nyota ndio wanakwenda kulima. Kuna watu wanaangalia nyota wanakwenda kufanya mambo fulani, wanajua hapa kunakuwa kiangazi, hapa kutakuwa namna hii, hapa kutakuwa. Wako wataalamu wanaangalia nyota tu. Hata mwezi unapotokea ule mwezi wanajua tu. Naona wakafika wakatoa ujumbe na wakatoa zawadi walizokuwa nazo. Haleluya. Wakatoa uvumba, wakatoa dhahabu, wakatoa manemane. Hivyo vitu dhahabu, uvumba, manemane navyo vina tafsiri zake. Siku moja tutakuja tujifunze kwa nini walitoa dhahabu kwa Yesu, kwa nini walitoa uvumba, kwa nini walitoa manemane, kwa nini walitoa madini na vitu vya thamani. Hivyo vilikuwa na maana yake, vilikuwa vinatolewa kwa mtu ambaye anaitwa mpakwa mafuta. Mpakwa mafuta kwa neno lingine wanasema Masihi. Na Masihi tafsiri yake inaelezwa ni Kristo. Hizo mpakwa mafuta, Masihi, Kristo ndiye ambaye alikuwa anapewa hizi. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu akazaliwa. Lakini kwa nini mpango huu unatimia? Lengo lake ni nini? Naomba tusome vitabu hivi vitatu, na muda wangu utakuwa umekwisha. Tutakuwa tumefika saa 6 kamili. Sasa wanadamu tunapaswa kufanya nini kwa Mungu wakati ambapo mpango huu umekuja? Naomba unisikilize kwa makini. Huu mpango umekuja, Yesu amekuja, amezaliwa. Na mpango ni kuja kukomboa mwanadamu. Maana lazima tuzungumze hapa kabla hatujaenda kule nani Pasaka. Lakini tunataka tuelewe hapa kuna kitu gani ambacho kabla ya Pasaka Yesu anakwenda msalabani, kuna vitu gani ambavyo Mungu anataka. Maana huko Pasaka wengine, oh, Pasaka Yesu alikufa msalabani, sio na nini, alikufa kwa ajili ya nini? Ndugu yangu, sasa sikiliza kwa makini. Tunataka tuangalie kitabu cha Yeremia, Yeremia 31 na mstari wa 3.
Yeremia 31 mstari wa 3.
31 na mstari ule wa 3.
Biblia inasema, Bwana alinitokea zamani
Ndio. Yeremia anasema Bwana alinitokea zamani
akisema nami,
Alikuwa akizungumza na Yeremia.
nimekupenda kwa upendo wa milele,
Nimekupenda kwa upendo wa milele,
ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili,
ndiyo maana nimekuja kukuvuta wewe Yeremia kwa fadhili, fadhili zangu.
kwa fadhili zangu. Mara ya pili nitakujenga,
Mara ya pili nitakujenga, utajengwa.
nawe utajengwa, Ee Bikira wa Israeli.
Ndiyo,
Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao
utapambwa kwa matari yako, nao utatokea katika michezo yao wanayofurahi.
wanaofurahi.
Yatosha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu sema ninapendwa.
Ninapendwa.
Sema ninapendwa. Kama Yeremia, sema unapendwa.
Pendwa.
Nataka ujue siri hii ya kwamba Mungu kumtoa mwana wake wa pekee. Tumetoka kule katika Yohana 3:16. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa anakuja anajitokeza kwa Yeremia, anakwambia Yeremia, nimekupenda. Mzee Ngutoto, Mungu anakupenda. Haleluya.
Amen.
Mungu anakupenda. Kila mtu anapendwa. Eliudi, Mungu anakupenda. Hey, Jacob, Mungu anakupenda. Sasa kama Mungu anakupenda na amejaribu kueleza kwamba wakati huu ambapo anakupenda anataka akupambe. Amen.
Anataka kufanya nini? Hoja juzi nilikutana na kijana mmoja ambaye namuelewa. Ni hivi ni yeye au ni mwingine? Yaani amekuwa mweusi, manywele, nini? Amekuwa ni ajabu, mipepo imejaa. Ana mipepo migirasi, minywele. Mungu anampenda, lakini yeye hakumpenda. Sio kuna watu hapa. Jamani, naomba uelewe. Na wapenda wale wanipendao. Weka hako kamstari hako. Ni Mithali ngapi? 8:17. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanao nitafuta kwa bidii wataniona. Mwambie mwenzako usiwe mzembe wa kumtafuta Yesu. Mungu anakupenda. Anamwambia Yeremia, nimekuita, nimekuchagua, mimi nimekuja kwako, ninakupenda. Na anataka akupambe. Yesu anataka akupambe. Bwana apewe sifa. Yesu hataki uwe mchafu mchafu. Hataka uwe safi. Anataka ung'ale ng'ale. Kuna watu wengine wakiokoka basi wameokoka alafu wanajiachia achia ajabu ajabu ajabu. Wewe hamna, hamna, hamna. Mungu anataka akupambe. Bwana apewe sifa. Anataka akupambe upambike. Niwahi kumsikiza mtu mmoja, ile kanisa la masikini tu. Yaani wanaokwenda pale masikini tu. Yaani utamkuta mtu amevaa gauni la ajabu ajabu, hata halikupigwa pasi, yaani kama limeliwa liwa na nini? Na ng'ombe, limeliwa liwa na ng'ombe. Binti yuko ovyo ovyo tu. Uwe safi, Bwana apewe sifa. Uwe safi. Hata kama unajipaka mafuta ya nini? Ya mamis. Ndio. Babu unakuta amevaa vya ajabu ajabu. Hasara, yani huyu ndio ameokoka huyu Mkristo. Kabiamera, simama bwana. Yes, nataka baba kanuna. Hebu njoo hapa mbele bwana. Haleluya. Nataka vijana wawe namna hii. Amen. Sasa nataka uko rohoni huko kuwe na uko safi. Kuko vizuri. Huko ndani huko. Yaani nje onekane safi. Na huko ndani. Ndani uonekane safi. Yaani ndivyo Mungu anavyotaka. Nenda kakae mzee. Ukuta hasara hasara tu. Pia ajabu ajabu tu. Mimi ukija hapa mchungaji najua huyu amechomoka ametoka kazini, labda kazini najua tu huyu ametoka kazi. Lakini umetoka nyumbani, unakwenda kwenye ibada, unamcha Mungu, unakwenda vya ajabu ajabu. Juzi ni basi nisimseme, nimwambie wewe una nywele kama za mgirasi wewe. Akacheka, baba wewe, baba wewe. Nikamwambia ndio hivyo. Nimeshazungumza, tengeneza hizo nywele. Na wababa wapelekeni hao wakina mama kwenye nini? Kama kanafasi kapo mpeleke atengeneze nywele. Nywele ni fahari ya mwanamke. Amen. Haleluya. Unaona jinsi mpango wa Mungu ulivyo. Mungu anatupenda, anamwambia nimekupenda na nataka nikung'alishe uwe safi. Haya, tuangalie kifungu kingine. Yohana sura ya 3, twende ya sura ya 3 hiyo hiyo, mstari wa ngapi? Wa 18. Wa 18 ndio tumeupitia, lakini soma unasemaje? Alafu kutoka hapo tuangalie mstari wa 36.
Yohana sura ya 3:18.
3 mstari wa 18, usome huu wenyewe.
Biblia inasema, amwaminie yeye hahukumiwi,
Ndio. Amwaminie yeye hahukumiwi.
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Asiyemwamini Yesu, Yesu amekuja. Yaani kuna watu wanacheza na maisha yao, wanacheza na maisha yako, unacheza nayo. Mungu amesema, amemtuma Yesu ili umwamini. Niaminini, niaminini. Ninatoka kwa Baba. Baba amenituma. Yesu amezungumza mara nyingi sana katika Biblia. Tungelikuwa na muda tungelipitia hiyo mistari. Yesu amini, amini. Mwamini mwana wa Mungu aliye hai.
Mstari wa 5.
Mstari wa 36 unasemaje?
36. Biblia inasema,
36. Sikiliza.
amwaminie mwana
Amwaminie mwana anao uzima wa milele.
yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima,
Asiyemwamini mwana wa Mungu hata uona uzima,
bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
bali ghadhabu ya Mungu iko juu yako hapa duniani. Hapa unapotembea, hasira ya Mungu, ghadhabu ya Mungu iko juu yako. Unatembea ni mauti, unatembea ni maiti, unatembea na jehanamu. Lakini mtu anayemwamini Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, aliyemwachia moyo wake atawale, anao uzima wa nini? Wa milele. Yaani Yesu akija leo, mbingu. Maana Biblia inasema atarudi na malaika watakuja, alafu watu walioko hapa duniani watapaa. Nani atakayepaa? Acha dhambi. Acha dhambi. Acha uovu. Acha maisha ya uchafu. Yesu anakuja, anapokuja watakatifu ndio fursa yao, nafasi yao ya kujidai na kupaa kwenda kwa Baba. Hakuna cha kuwazuia. Dhambi itakuzuia, hutakwenda. Kwa hiyo sasa, yani watu Christmas, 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 wanakunywa baa, wanafanya mambo ya ajabu, fusi kama mambo ya ujinga yanafanyika. Kumbe nafasi hii tumepewa ni ya kuokoka na kulinda wokovu wako kama umeokoka, na kutunza maisha yako. Sio wakati wa kujichafua. Hiyo ndio kazi ya Yesu kuja duniani. Yohana 5 mstari wa 24 anasemaje?
Yohana 5:24.
Yohana 5:24.
Biblia inasema,
Andika.
amini amini nawaambia,
Amini amini nawaambieni, saa inakuja na sasa hiyo saa ipo,
saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti
wafu watakwenda kuisikia sauti ya Bwana mwana wa Mungu.
ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai.
Wale wanaoisikia watakuwa hai.
Hai.
Sikia sauti ya Mungu. Yesu anakuita. Kama uko katika njia zilizo mbaya tofauti, uko kwenye dhambi, sikiliza sauti ya Mungu. Inaita, inazungumza nawe. Geuka, gairi, acha uovu, mgeukie Mungu, uwe na uzima wa milele. Sasa mchungaji, itakuwa namna gani? Maandiko mahali pengine anasema ni heri kuingia mbinguni lakini umeukata mkono kwenda kwa waganga wa kienyeji, umeukata mkono kwenda kwenye uzinzi, umekata mkono wa kwenda kwenye ulevi, umeukata. Heri uingie mbinguni ukiwa na jicho moja kuliko kwenda jehanamu na macho yote mawili makavu. Kama liko jambo la kukosesha, sikia sauti ya Bwana katika Krismasi hii, ugeuke. Maana Bwana amekuja, amemleta Yesu kwa ajili ya kutukomboa. Hapo kinachotakiwa ni imani tu, umwamini mwana wa nani? Wa Mungu aliyetumwa na Baba. Yohana 4 mstari wa 25 na 26 unasemaje? Tunamalizia na Mathayo 3:26, na hiyo ndio tunamalizia hapo mwisho. Yohana 4 mstari wa 25.
Yohana 4 mstari wa 25 nasema,
Ndio.
Mungu ni roho,
Mungu ni roho.
nao wamwabudie yeye
Wanaomwabudu yeye
imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
inawapasa kumwabudu yeye katika nini?
Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Ndio.
Bwana apewe sifa. Badilika, mwamini Mungu. Na ukimwamini Mungu, fanya ibada zako na Mungu, kwa maana Kristo yu karibu kurudi kuja kulichukua kanisa lake. Je, utakuwa mgeni wa nani? Mstari wa 26 umesemaje? Ndio.
Yohana 4 mstari wa 26.
Ndio.
Inasema, Yesu akamwambia, mimi ninayesema.
Yesu akamwambia, maana hebu tumevuka, anza ule mstari wa 25.
Sawa.
24 hiyo, 25 na 26.
Naishi. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, wanaomwabudu yeye katika roho na kweli.
Yule mwanamke akamwambia,
Huyu mwanamke akamwambia Yesu, anazungumza na Yesu,
najua ya kuwa yuaja Masihi,
anasema najua anakuja nani? Hajamuona, lakini ana imani, anasikia ya kwamba anakuja nani?
Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja
Masihi, anaitwa Kristo. Atakapokuja, huyu mwanamke anasimulia, anawaambia
yeye atatufunulia mambo yote.
atatufunulia mambo yote.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Yesu akamwambia, mimi ninayezungumza na wewe ndiye. Naona kitu hiki? Sio na habari Roho Mtakatifu yuko kazini na anazungumza na wewe, kwamba Kristo anazungumza na wewe. Tengeneza mambo yako. Ujue kwamba kama unaendelea na dhambi, mwisho wake ni jehanamu. Kama unaisikia sauti ya Mungu na kutubu na kugeuka, nataka kukuambia uko uzima wa nini? Wa milele. Full stop. Huu wakati wa sasa ni mtu kumwamini Kristo. Ukisoma habari hiyo, yule mwanamke baadaye alikuja, sasa si alitaka aambiwe mambo yote jinsi yalivyokuwa. Yesu hakumficha wala hakumchelewesha. Akamwambia, una wanaume wangapi? Akaanza kuficha ficha, akamwambia, lakini na huyu uliye naye ni wangapi? Si wako, ni wangapi? Ndipo alipochomoka yule mama kwenda sasa kumwambia, jamani, nimemwona Masihi. Na ndivyo habari zilivyoenea. Yesu akaihubiri Samaria, wakamkaribisha, akahubiri, wakamwona mwana wa Mungu, wakaisikia sauti yake, na wokovu wa Samaria wakaokoka. Tumalizie na mstari huu, Mathayo 3 mstari wa 16 na 17. Tunafunga hapa. Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 16 na 17.
Biblia inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Ndio alipokwisha kubatizwa, sikiliza,
mara akapanda kutoka majini,
alipotoka majini,
na tazama mbingu zikamfunukia,
mbingu zikafunuka,
akamuona Roho wa Mungu akishuka
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama nini?
kama hua, akija juu yake.
Kama hua juu yake.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema,
Ndipo hapo sauti kutoka mbinguni ikisema,
huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
umebadilisha na sauti hapo, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
mpendwa wangu ninayependezwa naye
Mahali pengine anasemaje? Anasema msikilizeni yeye.
yeye.
Huyu ndiye mwanangu mpendwa. Wapendwa, huyu Yesu Mwokozi. Wengine wanasema sio mwana wa Mungu, nakwambia ni mwana wa nani? Wa Mungu. Wapinge wasipinge, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi. Yesu ameweza kuja hapa duniani kuwakomboa wanadamu. Ukatae usikatae, lakini Yesu ni Bwana na ni Mwokozi. Bwana anasema msikilizeni yeye. Usipomsikiliza una matatizo. Una matatizo. Na kuna hasara kubwa sana. Watu watalia na kuja kusaga meno kwa sababu hawakumwamini mwana wa Mungu na wala hawakumsikiliza mwana wa Mungu. Yeye ni mshauri wa ajabu. Ni Mungu mwenye nguvu, Mwokozi, anaponya. Peleka shida zako, kwani uhangaike? Tusimame. Tusimame. Mama, njoo niimbie wimbo ule niguse. Huu ni wakati. Kama Yesu unaye, Basi usimwache wala usimtupe. Na kama huyu Yesu yuko mbali nawe, wewe mwenyewe unajua, roho yako inajua, dhamiri yako inajua, unayo nafasi ya pekee ya kusogea hapa mbele. Kama unajua kwamba nahitaji msaada, sogea hapa mbele, kwamba maisha yangu nahitaji hata nianze na Yesu mwaka huu wa 2025, nianze upya. Unaweza ukasogea hapa. Utakwenda kuimba wimbo huu, na wakati huo mwenyewe sasa mahali pale ulipo, moyo wako sikiliza ni nini. Lakini wito uko wa kuja madhabahuni na kumkabidhi Bwana njia zako, maisha yako mwenyewe.